Jioni ya leo, ikiwa ni Ijumaa yetu ya ibada ya sakramenti au ibada ya ushirika mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Amen. Basi nawakaribisha watu wote kwenye ibada hii ya jioni ya leo, na Mungu muumbaji wa mbingu na nchi awabariki sana. Basi kwa dakika hizi chache tunaendelea na ujumbe wetu unaosema nguvu ya msalaba. Bado tungali tuna ujumbe wetu ule ule unaosema nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba. Huu ndio ujumbe ambao tunao na tunatembea nao leo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Tumeona mambo mengi katika kujifunza jambo hili, na mpaka sasa tunaweza kusema kuna mambo manne makubwa ambayo tumejifunza. Tumeona ndani ya msalaba kuna nguvu ya msamaha. Ndani ya msalaba kuna kusamehewa. Katika msalaba kuna kusamehewa. Katika msalaba kuna kuachiliwa huru kutoka katika hatia na dhambi mbalimbali. Lakini tukaona jambo la pili kwamba msalaba umebeba nguvu ya kuvunja laana na kuondoa laana. Maana yake katika msalaba wa Yesu Kristo iko nguvu ya kimungu iliyoko kwenye msalaba wa Yesu inayovunja laana, inayoondoa laana, inayoharibu laana, inayobatilisha laana. Kwa hiyo tukaona jambo hilo. Lakini tukaona katika msalaba wa Yesu Kristo kuna kuinuliwa. Msalaba wa Yesu umebeba nguvu ya kumwinua mtu. Yeye aliye chini anainuliwa juu kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba ni alama ya kuinuliwa. Yeyote yule anayeutazama msalaba, maisha yake yatainuliwa. Yeyote yule anayeutumaini msalaba, lipo tumaini la kuinuka katika msalaba wa Yesu Kristo. Lakini tukaona jambo la nne ambalo tunalo mpaka sasa kwamba msalaba umebeba nguvu ya kuvunja na kuondoa vizuizi, ya kuvunja vizuizi na kuondoa vizuizi. Msalaba wa Yesu Kristo umebeba nguvu ya kuvunja na kuondoa vizuizi. Msalaba wa Yesu Kristo umebeba nguvu inayovunja vizuizi na kuondoa vizuizi. Katika jambo hili natamani nisome andiko kwa sababu linatusukuma kufika mahali tunapotakiwa kufika leo. Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 51 mpaka ule wa 53. Mathayo 27 51 mpaka 53. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu.
Biblia inatuonyesha pazia lilisimama kama kizuizi, likawazuia watu kuonana na Mungu, likawazuia watu kukaa katika uwepo wa Mungu. Lakini Yesu akiwa msalabani, moja ya kitu kilichoshughulikiwa ni pamoja na pazia. Biblia inasema lile pazia likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini, ikiashiria ya kwamba kile kilichokuwa kinawazuia watu wasimuone Mungu kimeondolewa. Kile kilichokuwa kimesimama kama kizuizi kinachowazuia watu wasihusiane na Mungu kimeondolewa. Kwa hiyo ni nguvu iliyotoka kwenye msalaba wa Yesu ndiyo iliyoshughulika na kuondoa lile pazia lililokuwa limesimama likiwazuia watu kuonana na Mungu moja kwa moja. Na katika jambo hili tumeona vitu vingi ndani yake, watu wa Mungu, tumeona vitu vingi. Lakini jioni ya leo ni ibada ya ushirika mtakatifu, na ninaamini wengi wetu tumejiandaa kwa ajili ya kushiriki ushirika mtakatifu. Tunapolitafakari jambo hili la nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo, natamani tuunganishe na matukio kadhaa yaliyotokea yanayohusishwa na sakramenti au ushirika mtakatifu. Matukio kadhaa yaliyohusishwa na sakramenti au ushirika mtakatifu. Tulipokuwa tunaanza kujifunza, nilikwambia maneno haya: maisha ya mwanadamu yanakabiliwa na vizuizi, vizuizi vya aina mbalimbali, rohoni na mwilini, vizuizi vya namna mbalimbali, rohoni na mwilini. Wako ambao wanakabiliwa na vizuizi vya kiuchumi, mipango yao ya kiuchumi imekabiliwa na kizuizi, lile pazia la kutokufanikiwa au kufanikisha mipango yao imesimama, uchumi wao hausogei mahali. Lakini wengine kuna kizuizi cha ndoa, hakuna kuolewa, hakuna kuoa. Wengine ni kizuizi cha uzazi, hakuna kuzaa, hakuna kuzalisha. Kwa namna moja ama nyingine, maisha ya mwanadamu yanakabiliwa na vizuizi ambavyo wakati mwingine havielezeki, lakini viko vizuizi. Sasa nataka tuangalie maisha ya wana wa Israeli, na tunapoangalia maisha ya wana wa Israeli tutumie andiko hili katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza. Kutoka sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Bado tunashughulika na vizuizi, bado tunashughulika na vizuizi. Tulipoangalia kizuizi cha roho ya Farao, tuliona ni kizuizi ambacho kinamzuia mtu maisha yake yabaki vile vile, kusiwe na badiliko lolote, kusiwe na badiliko lolote. Roho ya Farao ni roho ambayo inakataa mtu asipate mabadiliko yoyote. Kama ana stuli moja abaki na hiyo hiyo stuli moja. Kama ana kiti kimoja abaki vile vile, na ikiwezekana akikose hata kile alichonacho. Kwa hiyo ni kizuizi cha roho ya Farao. Sasa kizuizi hiki ndicho ambacho kilisimama kuwazuia wana wa Israeli wasiende kwenye nchi yao, kwenye ahadi yao, kwenye kusudi lao ambalo Mungu amewapangia, kikazuia. Narudia hivi ili picha ya kuelewa kwamba Farao alisimama kama kizuizi iwe ndani.
Yako. Uelewe, Farao alisimama kama kizuizi cha kuzuia kukataa kwa nguvu na kwa uwezo wake wote wana wa Israeli wasiende Kanaani. Sambamba na hilo, miungu ya Farao, roho ya Farao ilisimama pia kama kizuizi kimojawapo. Kizuizi hiki kiliungana na Farao mtu. Miungu na Farao vimeungana. Farao akisimama anatekeleza matamanio yake. Matamanio yapi? Kwamba mimi nikiachwa, nani atanifanyia kazi hapo? Nikiachwa, nani atakuwa mtumwa wangu hapa? Nikiachwa, nani atanisaidia hapa? Kazi hizi nani atazifanya? Lakini bado miungu ya Misri inaungana na mawazo ya Farao na akili ya Farao kwamba hawa watu hawatakiwi kuwa na uhuru wao, hawatakiwi kumwabudu Mungu wao, hawatakiwi kumtumikia Mungu wao. Afadhali lingekuwa jambo jingine, lakini sio ishu na jambo la kumtumikia Mungu. Kwa hiyo roho ya Farao kama kiongozi na mtawala, lakini roho ya miungu ya Misri kama miungu ya nchi ambayo wana wa Israeli wanakaa ndani yao, vimeungana na kushikana kwa ajili ya kuwazuia wana wa Israeli wasiachiwe. Ni rahisi kujiuliza kwa nini Farao alikuwa anakubali kwamba nawapa ruhusa, alafu baadaye anagoma kwamba no, nyinyi sio wa kwenda. Nawapa ruhusa, alafu baadaye anagoma no, sio wa kwenda. Kuna namna fulani Farao kama mtawala anasema nendeni. Kwa nini? Madhara anayoyaona, athari anazoziona zimetokea wapi? Yale mapigo anayopigwa. Tuwaze pamoja, taifa zima hawana maji ya kunywa, maji yote yamegeuka kuwa damu, watu wanahangaika, wanyama wanahangaika. Na Farao kama mtawala ndiye mwenye majibu. Ili jambo linakuwaje? Hiki kitu kinakuwaje? Farao kama mtawala anasema, I said nendeni, maana tunaona hizi athari sasa, mwisho wanyama wetu watakufa, nendeni. Hali ikiwa shwari, miungu iliyokuwa imenyamaza inambana Farao, unawapaje ruhusa waende? Hili ni taifa hatari, hawa wakiwa na uhuru wao watatuletea shida sisi, usiwaruhusu waende. Miungu inakataa, inamtia ugumu tena Farao. Likitokea janga jingine, zile athari na madhara yake, Farao kama mtawala anasema basi nendeni, nendeni, lakini miungu inakataa. Sasa hivi vitu viwili vilikuwa vinatembea kama kizuizi cha namna moja ama nyingine. Sasa mtu anaweza akakumbana au akakabiliwa na vizuizi vya aina mbili kwa wakati mmoja, vya aina mbili kwa wakati mmoja. Unakutana na kizuizi mtu, lakini unakutana na kizuizi cha miungu. Unakutana na kizuizi mtu, lakini unakutana na kizuizi cha uchawi. Unakutana na kizuizi miungu, unakutana na kizuizi cha mtu. Hivi vyote viwili vinakuwa vimeungana. Tunapoliangalia jambo hili, natamani tuangalie neno hili. Ni mstari wa 11 tu, mstari wa kwanza tu, sura ya 11 mstari wa kwanza tu. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri, juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huko. Naye hapa Atawapa ruhusa, atawafukuza mtoke kabisa kabisa. Kuna kutoka kabisa na kutoka kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako leo natoka kabisa kabisa. Mwambie tena leo natoka kabisa kabisa. Maana yake huku sio kutoka nusu nusu, ni kutoka kabisa kabisa, kutoka kamili kamili. Sasa nataka uone neno linaposema mahali hapa. Hii ni baada ya kuwa mapigo mengi yamepita. Farao anapigwa bado. Farao anapigwa bado yupo. Farao anapigwa. Bwana anamwambia Musa, liko pigo moja bado. Angalia hili pigo linaenda wapi? Anasema nitakalolileta juu ya Farao na juu ya Misri. Manake hili pigo lilikuwa linamlenga kwanza Farao. Linamlenga kwanza Farao. Farao anapigwa. Lakini pigo hili linailenga nchi ya Misri kama nchi, na yenyewe inapigwa. Ni pigo moja linalopiga ndege wawili kwa wakati mmoja. Farao anapigwa na Misri inapigwa. Sasa mtu wa Mungu, natamani hapa moyo wako uwe mwepesi kupokea. Natamani moyo wako uwe mwepesi kupokea. Yalikuwepo mapigo mengi yaliyotangulia. Farao kapigwa, bado yupo. Kapigwa, bado yupo. Kapigwa, bado yupo. Na inawezekana hata Waisraeli walisema hili jambo limefanya nini? Limeshindikana. Haliwezekani. Limeshindikana. Kama maji yalikuwa damu, hakutoa ruhusa. Kama vyura walijaa nchi nzima, hakutoa ruhusa. Kama chawa walienea nchi nzima, hakutoa ruhusa. Basi maisha haya tuendelee nayo tu. Lakini Biblia inasema Mungu anamwambia Musa, liko pigo moja bado. Nataka nizungumze nini? Nataka niseme hivi jioni ya leo, pamoja na kwamba umezuiliwa kwa muda mrefu, shetani amejitahidi kukuzuia, Farao amejitahidi kukuzuia, miungu imejitahidi kukuzuia, uchawi umejitahidi kukuzuia, lakini liko pigo moja bado ambalo Yehova ameliandaa. Akipiga lazima utoke kabisa kabisa. Akipiga lazima uachiwe kabisa kabisa. Akipigwa lazima utoke, tena sio kutoka, unatoka kabisa kabisa. Naomba nisikilize. Ndiyo maana upo msalaba wa pili. Msalaba ni mmoja tu, ikidhihirisha ya kwamba pigo ambalo Mungu anapiga ni pigo moja tu, na kwenye pigo hilo anahakikisha kila mmoja anatoka, anahakikisha kila mmoja anavuka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Okay. Sasa hili ni pigo moja ambalo kwenye sura ya 12 limezungumziwa. Kutoka sura ya 12. Mungu anamwambia Farao, anamwambia Musa, bado pigo moja. Hasa pigo lenyewe ndiyo hili ambalo liko kwenye sura ya 12. Ndiyo hili ambalo liko kwenye sura ya 12. Tuanze kusoma mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumbani, kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 4. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache, watatoa mwana kondoo Basi yeye na jirani yake aliye karibu yake na watwae kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu na kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mstari wa 5, mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli atachinjwa jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Naomba niishie hapo, alafu tutaendelea mbele kidogo. Ukisoma hapa ni maelekezo ambayo Mungu anayatoa, lakini maelekezo haya yanatekeleza pigo la mwisho, yanatekeleza pigo la mwisho litakalowatoa wana wa Israeli watoke kabisa kabisa kwenye kizuizi kinachowazuia. Kimewazuia kwa miaka mingi, 400 na sehemu. Lakini Mungu anasema hili ni pigo la mwisho. Hili ni pigo la mwisho. Kwenye pigo hili mnatoka kabisa kabisa. Sasa kwenye maelekezo haya Biblia inasema hivi, ametajwa mwana kondoo mume, apatikane mwana kondoo mume wa mwaka mmoja asiye na hila. Mwana kondoo mume wa mwaka mmoja asiye na hila. Hilo neno libebe. Kwa hiyo kwenye yale maandalizi ya kusuka pigo la mwisho ili Mungu aachilie pigo la mwisho, apatikane mwana kondoo. Biblia inasema hivyo, mwana kondoo mmoja mume asiye na hila. Sasa kwa sababu na hubiri hapa na kufundisha kidogo, ukisoma Biblia hili neno mwana kondoo unakutana nalo sana, unakutana nalo sana, sio kidogo, sana, sio kidogo, unakutana nalo mno, sio kidogo. Na mimi natamani tuangalie kidogo ili kukuza imani ya kwako tunapoenda kushiriki meza ya Bwana. Ushiriki kwa imani, ukijua ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya neno hili. Mwana kondoo mume, mwana kondoo mume. Nikusomee andiko la kitabu cha waraka wa kwanza Petro, waraka wa kwanza Petro sura ya 18, sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa kwa vitu, si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa Kwa dhahabu, dhahabu inaharibika. Mpate kutoka kwenye mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu, bali mlikombolewa bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Sio, tunaelewana? Hawa wana wa Israeli wameambiwa wasichukue tu kondoo ili mradi kondoo. Wameambiwa wachukue kondoo wa mwaka mmoja, mme wa mwaka mmoja asiye na hila. Biblia inatuonyesha kwenye kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa 18 kwamba Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu asiye na hila. Biblia inasema hana wa wala hila. Unifuate vizuri, mtu wa Mungu, unifuate vizuri, unifuate vizuri, unifuate vizuri. Maana yake nini? Wakati wana wa Israeli wanaambiwa wachinje mwana kondoo wa mwaka mmoja, ilikuwa ni alama, kiashiria kinachomwashiria mwana kondoo wa Mungu, yaani Yesu Kristo. Ilikuwa ni alama, ni alama. Alama ya nani? Alama ya Yesu. Alama ya Yesu ilikuwa ni alama. Alama ya Yesu ni ishara inayoashiria kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba kile wanachokifanya ni ibada. Wakati wa Yesu kuja ulikuwa hujafika, lakini Mungu aliruhusu ya kwamba alama ile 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 ambayo Yesu akija itafanyika, waifanye wakiwa katika utumwa, ili watoke kwenye ule utumwa. Kwa hiyo mwana kondoo asiye na hila ni Yesu. Huyu Yesu ndiye aliyekufa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tu mtu fulani awe na imani. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 23, 29. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake. Akamwona Yesu anakuja kwake. Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Jamani, anamuona mtu lakini anasema mwana kondoo wa nani? Ni mtu, lakini anasema mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ni mwana kondoo wa Mungu anayeichukua dhambi ya ulimwengu. Ni mwana kondoo wa Mungu anayechukua masikitiko ya ulimwengu. Ni mwana kondoo wa Mungu anayechukua aibu ya ulimwengu. Beba lile neno mwana kondoo. Maneno na matamko ya namna hii unaona kwenye sura hiyo hiyo ya kwanza tena mstari wa 36. Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 36 anasema, akatazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. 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 Hasa kwa sababu nataka tupate muda wa kutosha katika kuomba, nikuongezee tu jambo hili. Ibrahim alikuwa na mtoto mmoja wa pekee.
Mtoto wa pekee. Alikuwa na mtoto huyu mmoja, Isaka. Huyo mtoto wa pekee alimpeleka kwenye mlima kwenda kufanya nini? Kumtoa sadaka, awe sadaka. Jamani, alimtoa sadaka kumtoa? Alienda kumtoa, lakini si kumchinja, si ndio? Kilitokea nini? Alipatikana mwana, sio jike, dume, mume. Alipatikana wapi? Kwenye mlima. Kwenye mlima. Ibrahimu alimpeleka mwanae wa pekee. Akiwa kwenye mlima akamwona mwana kondoo, mwana wa pekee akaachiliwa. Kondoo aliyechinjwa alichinjwa kama ishara ya mwana pekee. Kwa nini? Aliyetakiwa kutolewa ambaye ni Isaka ni mwana pekee wa Ibrahimu. Kondoo aliyechinjwa kwenye mlima alichinjwa kama ishara ya mwana pekee aliyetakiwa kuchinjwa pale. Ulikuwa ni unabii wa kile ambacho kitafanyika pale Kalvari. Kwani Yesu alitolewa tambarare, si alipelekwa mlimani? Si alipelekwa mlimani? Vile vile kama alivyoenda Ibrahim, alipelekwa mlimani. Okay. Naamini hapo kuna mtu amepata. Kwa hiyo mwana kondoo aliyechinjwa kwenye kitabu cha Kutoka 12 ndiye mwana kondoo aliyekufa pale msalabani. Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Uhalisia wake ni huu kwenye Agano Jipya, kwamba Yesu alikufa pale msalabani. Ndiyo maana hatuchinji kondoo wengine, ndiyo maana hatutoi kondoo wengine kama kafara, sadaka ya kuteketezwa, kwamba tunahitaji tuchinje kondoo kama sadaka. Hatutoi hivyo. Kwa nini? Tayari yuko mwana kondoo aliyetolewa kwa sadaka ya milele kwa toleo moja. Sasa beba hiyo, walichinja mwana kondoo. Kipengele cha pili, wakala. Kwenye hayo maelekezo wanaambiwa chinjeni, alafu mfanye nini? Mle. Wakala. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi tunaelewana kwenye haya maelekezo. Ni maelekezo yanayofungulia pigo la mwisho lipite. Yaani Mungu anataka kupiga watu pigo la mwisho ambalo hakuna namna, watawaachilia mtoke kabisa kabisa. Wakamwoka yule mwanakondoo, wakaambiwa fanye nini? Wale. Kwa hiyo kuna kula. Kama ilivyo tu katika jamani maisha yetu haya ya kawaida, kuna kitu kila akili inafunguka, kuna kitu kila akili inajifunga, kuna kitu kila unachanganyikiwa, kuna kitu kila unakaa sawa, kuna kitu kila macho yanafunguka, kuna kitu kila macho yanaziba, hauoni tena. Sasa wakaambiwa wale mwana kondoo. Kwa hiyo beba hilo jambo la pili kwenye maelekezo, kula mwana kondoo. Sasa wale jamaa walikula, walikula kweli, na ilikuwa nyama kweli, ni katika damu na nyama, nyama ya mwana kondoo, lakini ni kiwakilishi kinachowakilisha hili jambo. Alisema hapa, sisi Yesu alisema hivi, anayeula mwili wangu, alikuwa ameshika.
Yanaweza kuwa mengi. Kwa nini? Kwenye milango hivi wachawi wanaingilia kama mlangoni jamani? Nani ana experience anaweza akatuelezea? Wachawi wengi si wanaingilia kwenye kona, alafu mchawi si anaingilia popote. Lakini ile damu iliwekwa wapi? Kwenye mlango. Hakusema wekeni kwenye madirisha, akasema wekeni kwenye milango. Kwenye milango ilikuwa ni ishara kwamba akija akaiona ile damu anapita juu, yeye aharibu ile, asiingie ndani. Kuna mtu anaelewa kama yeye ni lango? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa kama yeye ni lango? Yesu alipokuja kafunua tafsiri. Wale waliambiwa pakeni kwenye miimo, lakini Yesu anasema kunyweni. Maana yake kinachotazamiwa au anachokitazama, anamtazama mtu kama lango. Shetani anapohitaji kuharibu kitu anapitia kwa mtu kama lango, anaingilia kwa mtu kama lango. Sasa iliwekwa kwenye lango ni ishara ya kwamba yale malango yalikuwa yanawakilisha watu, kwamba shetani akiona vile asiingie aharibu vilivyo ndani. Shetani ili aharibu ndoa haendi kwenye ndoa, anaingia kwa mtu. Akiingia kwa mtu anamtumia, anaharibu ndoa akiwa ndani ya mtu. Anapohitaji kuharibu kitu anapitia kwenye lango linaloitwa mtu. Kwa hiyo ile damu ilikuwa ni ishara ya wazi kwamba lango linalindwa na damu, lango linalindwa, linafunikwa na damu, damu inasimama kwenye lango. Ndio maana akasema sisi tufanye nini? Tunywe. Kwa nini? Ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri hapa. Yaani biashara yako haiwezi ikalogeka kama wewe uko vizuri. Tunaelewana? Kwa sababu mwingine anasema mimi nimeokoka tu, biashara yangu naichezea. Haujaokoka. Hauwezi ukawa. Biblia inasema hivi, kuku wa Ayubu walizungushiwa ukuta. Kwa nini? Kwa sababu ya maisha ya Ayubu. Kwa sababu ya maisha ya Ayubu. Shetani kabla hajaharibu cha, sijui nizungumze lugha hii. Jamani, tafuteni hata wachawi waulizeni. Kuna vitoto vinacheza mle mtaani mle, vinacheza cheza, wakikaona hivi wanasema mama yake huyo sio kakugusa. Mkikagusa kale mama yake ni moto lao. Katoto kako salama, kako protected kwa sababu ya mama. Mama amefanya nini? Amebeba damu, amebeba mwili. Kristo ameingia ndani yake, amekaa ndani yake kama lango. Hakuna shetani anaweza akapita akaingia akaharibu. Nisikilize, kwa sababu watu wanadharau sana. Akiona tu anakunywa mzao wa mzabibu, anachukulia ni mzao wa mzabibu, haweki imani. Wale jamaa walikuwa wanakula nyama. Kuna watu leo hii hata kama tungechinja mbuzi pale hawawezi kutoka, kwa sababu hivi vitu vinahitaji imani. Wewe fikiria tu ni kondoo wa kawaida, unamchukua zizini wa mwaka mmoja, mwanaume, chinja pale, kinga ile damu, weka pale damu, alafu nyama yake oka, sio tokosa, oka, kula. Yaani hivyo tu, hivyo tu, ni hivyo tu, wala hamna nyingine. Kinachopaleti ni ile imani iliyo ndani ya mtu. Sasa angalia, walipofanya hivyo kweli walitoka kabisa kabisa. Mungu alipiga pigo moja zito. Biblia inasema Misri nzima kukawa na kilio na msiba, hakuna nyumba ambayo hapakuwa na msiba. Watu wamekula damu, wamepaka kwenye miimo. Ni hivyo tu, wala si vingine, ni hivyo tu. Hawakufunga masaa 24. Okay, nitoke huko, tunaenda kushiriki haraka haraka kwenye ulimwengu wa roho. Ibada ya kiwango cha juu sana ni ibada ya kunywa damu ya mtu na kula nyama ya mtu. Hiyo ndio level ya juu kwenye ushetani wote. Hiyo ndio level ya juu, kumwaga damu ya mtu, kunywa damu ya mtu, kula nyama ya mtu. Hiyo ndio level ya juu. Wakila sharti wapandishwe cheo, wakila sharti yawepo maongezeko. Kutokea wapi? Ni nyama ya mtu tu, nyama ya mtu kawaida. Chinja nyama mtu pale, wanamuua kwa namna yao, chukua ile damu, wanakula, wanakunywa. Na kwenye ulimwengu wa roho wa kimungu.
Kwenye ulimwengu wa roho, ibada ya kula mtu ni ibada inayompeleka mtu kwenye level nyingine. Sasa sisi hatuli tu mtu, tunakula mwana pekee. Ungekuwa mchawi ningekuuliza, wakwambie toa mtoto, una mtoto mmoja, unaambiwa mtoe huyo huyo, ungeelewa uchungu wake, ungeelewa uzito wake. Ukiwa na watoto wanne watano, wakwambie hebu mtoe mmoja, unatoa, unasema bado wako wanne, watanifariji hao. Unaye mmoja na mmoja huyo huyo unamtoa. Unaelewa uchungu wake? Ni ngoma nzito. Mungu alikuwa na mtoto mmoja na huyo huyo mmoja akamtoa ili waje sisi tunywe damu ya huyo mwanaye, sisi tule mwili wa huyo mwanaye. Ni hivi watu wa Mungu, haya mambo ukiyachukulia masiala hauendi kokote. Ukiyachukulia masiala hakuna unakoenda. Mazoea, unakula, kunywa, na shiriki na shiriki na ili mradi unashiriki, hauendi kokote. Watu wanashiriki kwa imani, matokeo yanaonekana. Kama tu mtu anakula nyama ya mtu, anajichaji, anaanza kupaa. Yaani mtu anakula nyama ya mtu, dakika za kutoka hapo kwenda Geita zinapungua. Kama chombo chake kilikuwa kinasafiri nusu saa, anaanza kusafiri dakika 10, pia yuko Geita. Kala tu nyama ya katoto au kanywa tu damu ya katoto, anafanya hivyo. Sisi tuliokunywa damu ya mwana pekee wa Mungu, tunaokunywa damu ya mwana pekee wa Mungu, tunaokula mwili wa mwana pekee wa Mungu. Sasa unisikilize, waliachiliwa kabisa. Nini kilitokea? Biblia inasema mwanzo mpya wa maisha ulitangazwa pale, wakaanza maisha mapya. Sakramenti unayoshiriki ikupe kuanza maisha mapya, ikupe mwanzo mpya. Biblia inasema huu utakuwa ni mwanzo wa miaka kwenu, ikupe mwanzo mpya. Sakramenti ikupe mwanzo mpya, mwanzo wa maombi, mwanzo wa huduma, mwanzo, ikutangazie mwanzo mpya, kwa sababu inakupa kutoka. Lakini sakramenti sio tu hivi hivi, inakuja na baraka za kimungu. Yeye anayeshiriki kwa imani, ziko baraka za kimungu ambazo anazipata, sio hivi hivi, kwa sababu zina baraka za Mungu. Watu wa Mungu, mnisikilize vizuri, baraka sio vitu. Baraka ni ile nguvu ya Mungu juu ya mtu inayomfanya mtu azae vitu, azalishe vitu. Hiyo ndiyo baraka ya Mungu. Biblia inasema Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, nguvu za kufanikiwa. Biblia inasema hivi, baraka ya Mungu hukitwa juu ya kichwa cha mtu. Inakitwa, ni nguvu inaachiliwa, inakitwa kwenye kichwa cha mtu, ni nguvu. Unaposhiriki sakramenti, kuna nguvu ya kiungu ambayo inaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha kula kwa mazoea, acha tu kula kwa mazoea. Amini ndani yako, mwamini Mungu, amini, mwamini, mwamini Mungu, amini. Unapokula tamani mwanzo mpya, tamani nguvu za Mungu ziingie ndani yako. Vichawi vina nani, mwingine anajichaji, nipenda huo msemo. Vichawi vinajitiaga chaja kwa kula tu nyama za watu, kinajichaji, kinaweza kuruka vizuri. Sisi tukila ni zaidi ya hao. Unaposhiriki sakramenti, elewa kwamba kuna uponyaji. Biblia inasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Kuna uponyaji, kuna uponyaji. Nimalizie ushuhuda huu alafu tukaombe. Nitakuelekeza namna ya kuomba tunapoenda kuomba kwa dakika chache. Ni ushuhuda wa mtu, ni mhubiri mmoja, kama unafuatilia unaweza kumsikia. Ni ushuhuda wa mtumishi mmoja, alishuhudia juu ya viumbe vya rohoni, viumbe vya rohoni ambavyo havionekani kwa macho ya damu na nyama. Katika kushuhudia kwake akasema kuna mwanaume alikuwa anaendesha gari kutoka sehemu moja kwenda nyingine, magari makubwa yanapita. Mama alikuwa ni muuza mboga, wale wanaokaanga nani vikuku na nini, anavyo hivi kwenye zile nani wanauza kaanga na anauza pale, wako wengi wengi. Kwa yule Ni mteja wako, si ndio? Lakini kumbe sio mteja. Ili nalirudia vizuri, sio kila mtu unayemuona ni mtu, wengine ni mawakala wa kuzimu. Nishazungumza hili na kufundisha mahali hapa. Sio kila binadamu unayemuona ni binadamu, wengine ni mashetani tu wamevaa miili ya kibinadamu. Basi akaanza mahusiano, wakamwambia vipi vipi ya vipi, kaanza mahusiano. Huyu mama ameolewa, ameolewa kabisa na mume wake. Mahusiano anapita pale, anamwachia hela, analala pale, anaendelea na nini, ni senta tu kubwa kubwa, anaendelea na maisha mengine yanaendelea. Siku moja akampigia simu, halo, wapi? Niko nyumbani. Akamwambia leo nakuja nyumbani. Nakuja nyumbani, unapajua nyumbani kwako? Napajua yeye. Kweli? Ni wanaacha masiala kweli. Takuja muda fulani. Kweli? Sasa mume wangu yupo, wewe usijali, mimi nakuja. Hata kisikusumbue. Usijali, nakuja. Kweli? Kama ni masiala hivi. Inafika saa 2. Mume wake usingizi wa kufa mtu. Bwana, hebu andaa chakula mapema mimi nile nikalale. Hebu andaa mpaka ikafika saa 3 ameshakula, kaenda kulala. Usingizi ni usingizi wa kufa mtu, hamna kuamka. Hamna kuamka mpaka asubuhi. Kaenda tu kulala, anasikia mtu anagonga mlangoni. Kwenda, wewe umepajuaje hapa? Sema usijali, niandalie chakula nile. Jamani, kala chakula pale, nikaoga, nikalala kwenye hiyo nyumba. Sema nikamwambia mume wako hawezi kuamka mpaka nitakapoondoka. Baba alivyolala haamki, hageuki. Hii dunia ina mambo. Fikiria tu mchezo, nitakaa pale. Hiyo siku ndio nikamwambia bwana, mimi sio mtu wa kawaida na nini na nini, nimekupenda, nataka tuanze maisha. Tuanze maisha. Sasa sawa, hamna shida. Ni jamani, nimekaa mpaka saa 2 naondoka, saa 2:30 baba ndio anapiga moyo. Hatari. Nimeshaondoka. Mahusiano yakaenda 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 yakaenda, yakakolea. Yamekolea. Sasa mimi nikuoe tu kabisa wewe. Unanioaje sana mume wangu na mwachaje? Tulifunga naye ndoa kabisa. Hilo jambo dogo. Baba watu wanavuka barabara akagongwa na gari. Kafa. Ngome imeisha. Msiba amelia amelia mwaka. Ikaja ikamchukua, imeondoka. Kaenda kule. Kaenda kule, maisha mengine yakaendelea. Sasa nazungumza hivi kwa sababu ushirika mtakatifu ndio uliomsaidia yule mwanamke. Ilikuwaje? Kule alikoenda akazaa watoto hivi, wewe wakuwaona kwa damu na nyama hivi, wakuwaona kwa damu, unawaona hivi kwamba ni watoto, lakini huku wana miili, huku juu ni vichwa vya nyoka. Mwingine haoni, ila wengine wanaona. Yeye mama mwenyewe anaona kwamba akazaa watoto watatu, huku wana mwili, na wakati wanatembea ndio wale wanaotembea na ugali vichwani, na waelewa wanakuwa hivyo, hamna kuona. Sasa yule mama kaenda, yale maisha ni raha, unaweza kuona tu ni raha, kuna vitu fulani vinakupa raha, lakini kuna mateso. Yule mama kakaa kavumilia, kashindwa. Wewe ukigeuka hivi bado umuone mtu unaona kakichwa kanyoka hivi, kanakuita mama, unajisikiaje? Kakichwa ndo hivyo. Yale mateso yakamshinda, tafuta msaada. Vile vitoto vina akili kama mchwa, shuleni havifeli. Vifeli, vina akili hatari. Vina akili hatari. Hakafeli shuleni hata kidogo. Yaani hata kwanza hata hakuna kufeli. Ana akili vibaya mno. Yule mama kaangalia kutafuta msaada, wanaelewa. Yaani wewe ukianza tu kuanza hivi, wanaelewa unataka kufanya nini. Sasa aliposikia habari za sakramenti kwamba inaweza kumsaidia, ndio akamfuata mtumishi wa Mungu. Akamfuata, kumfuata, akamweleza. Lakini amemfuata yeye kwa sababu ni mama aliyetuzaa tule tunani tu viumbe. Yule mwanaume alikuwa yupo ameenda mbali kabisa. Anasema nimekuja, lakini naelewa wako nje wamesimama kule nje wananiita. Mimi nasikia sauti. Mtumishi wa Mungu asikii sauti, ila yeye anasikia sauti ya watoto wake. Anasikia sauti ya watoto wake. Muita. Muita mama, usifanye hivyo mama, njoo. Usifanye hivyo. Akaomba, wakamshirikisha. Wakati anashiriki sakramenti, akawa anasikia namna wanavyolia. Wanavyolia, Au ushirika mtakatifu. Mabinti wanawaambia kaeni kwa kutulia. Vizuri kabisa, kaeni kwa kutulia. Huyu mtumishi akatoa ushuhuda mwingine wa wazi ambao wanaushuhudia. Akasema kuna mwanachuo mmoja ni binti anampenda Yesu, ameokoka na nini, akakutana na kaka, kaoana, wakachumbiana chumbiana. Yule mtumishi yule ni mwanaye, akamwambia hebu mlete mchumba wako nimuone. Alipomleta akasema, lakini huyu sio mtu, sio mtu. Wanamuuliza mbele yake, anasema we ni mtu? Anasema mimi sio mtu. Hebu mwambie huyu malengo yake. Anasema binti amependa kwenye, anaelewa. Anamwambia hebu acha masiara bwana, huyu ni baba yangu wa kiroho, acha. Anamwambia huyu ana mpango wa kukuua, anakuua huyu, achana naye huyu. Akamwambia usiende kokote, inuka katafute sakramenti, mimi sina ushirika mtakatifu. Binti anaelewa, kaenda. Ilikuwa Dodoma, kaenda kwenda usiku, nyimbo na tusiimbe tena, za alivyotupenda mbele. Binti katembea. Nazungumza hivi ili uone nguvu iliyo ndani ya ushirika mtakatifu. Kuna nguvu kubwa sana, Mungu ameweka nguvu kubwa sana kwenye kushiriki meza ya Bwana. Kama kuna ambaye anasumbuliwa na ndoto mbaya mbaya, kwa sababu viumbe vya rohoni vina namna nyingi, unasumbuliwa na ndoto mbaya mbaya, unaposhiriki, shiriki kwa imani. Wakati mwingine tu hata majoka, hata viumbe tu wengine wengine wa rohoni, unaposhiriki, shiriki kwa imani, kwa sababu ni damu halisi ya Yesu. Kinachofanya mzao wa mzabibu uwe damu ni imani ya kwako. Yaani Mungu ameweka, ukiamini inakuwa. Na ndio maana unaweza ukaombewa, usipoamini haiwi. Tunaenda kwenye kushiriki, tunaenda kwenye kushiriki, tunaenda kwenye kushiriki. Namna ya kuomba haraka haraka. Namna ya kwanza ya kuomba, namna ya kwanza ya kuomba, namna ya kwanza ya kuomba. Tamani meza ya Bwana ikuweke huru kabisa kabisa. Unaposhiriki, taka hicho kitu cha kuwekwa huru kabisa kabisa. Taka hicho kitu, taka, omba, omba hicho kitu. Baba, niwe huru kabisa kabisa. Jambo la pili, unaposhiriki, ruhusu adui zako wapigwe. Ruhusu kupigwa kwa adui zako. Unaposhiriki, Baba, naposhiriki, kila adui yangu aangamizwe, kila adui yangu apigwe, kila mtesi wangu apigwe, kila hivyo. Hapo kwenye kupigwa kwa adui ndio kupigwa na kuondolewa kwa vikwazo na vizuizi, maana kuna wengine ni vikwazo na ni vizuizi pia. Hiyo ni namna ya pili. Namna ya tatu, Mungu akupe mwanzo mpya kupitia sakramenti. Naposhiriki, Baba unipe mwanzo mpya, mwanzo mpya, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye nini. Unaposhiriki, taka mwanzo mpya, taka mwanzo mpya, taka mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mmeandika? Mmeandika? Sasa tunaenda kwenye kuomba.